Chali, lakini ni sisi Stars mara mbili mfululizo na ya tatu itakuja na nyingine inachezewa nyumbani kwetu. Ogopa sana. Yaani tunaiona AFCON tano ienda
Pengine LASTBORN wachezaji wa kigeni wamesaidia wachezaji wazawa kwa kwenye viwango ambavyo wanaonyesha leo.
Hapana, kwa sababu ukiongelea wachezaji wa kigeni unamuongelea nani? Kamara ndio yule ambaye amecheza leo na Manula. Manula huwezi amini kama anakaa substitution Simba, lakini leo anacheza vizuri. Kwa hiyo sometimes ongezeko la wachezaji wa kimataifa kwenye vilabu vyetu vya Tanzania, kuna kitu kinaongezeka kama vilabu kufanikiwa, lakini kama taifa ni uongo, kwa sababu zamani tulikuwa tunazoea sijui huku anakaa Charles M'Mombwa, huku sijui anakaa Morris Abraham, katikati anazima Novatus Dismas anayecheza nje. Lakini ukimtoa huyo Msuva na Samatta, karibu wachezaji wote wanacheza ligi kuu ya NBC, Kapombe NBC, Zimbwe NBC, partnership ya katikati pale Bacca na Jobu NBC, katikati kwa Mudathir. Na mechi ya leo utaongea, utasifia, utamsifia Simoni, utamsifia Samatta, kila mtu utamsifia, lakini usipotoa shukrani za pongezi kwa Mudathir utakuwa hujui football. Katikati kakata shanga nyingi sana. Unaweza ukajiuliza kabla ya kuanza kujiuliza Stars imekuwaje tumepata goli dhidi ya Guinea. Anza kujiuliza kwanza imekuwaje Stars tumeweza kuwa stop Guinea wasipate hata angalau shoot on target tatu. Shughuli alikuwa anaifanya Mudathir. Bacca alikuwa anafanya tu kazi za kuosha zile. Lakini mipango mizima ya Guinea kupita katikati ilikuwa ishazima tokea kipindi cha kwanza. Mudathir ameanza kung'aa sana, imekuja dakika 60 ndio kama moto ulikuwa unaongezeka. Mudathir alikuwa na game nzuri sana vibaya, pengine Guinea wanaenda kulala na viatu wakimuwaza zaidi Mudathir kuliko hata mtu aliyefunga goli ambalo limewatoa wao kuqualify. Amefanya kazi kubwa sana. Ukija kule mbele pia Mzize kabla ya kutoka amefanya kazi kubwa. Kibu pia umemwona ameingia, alikuwa anatoa pasi za maana za kutosha. Kwa hiyo kwangu mimi swala la wachezaji wa kigeni sio kupungua sio kuongezeka sijawahi kulitilia maanani, kwa sababu mchezaji ukiaminiwa onyesha uwezo. Clement ameaminiwa anaonyesha uwezo. Kapombe, kuna watu walikuwa wanasema Kapombe ni mzee na Zimbwe ni mzee, wanawakosea heshima wale wako chini ya miaka 25. Mpira mkubwa unaoona kocha pale mwanzoni, kama sio kumwambia, unajua kocha alikuwa apeleki nchi ya ahadi. Kocha alikuwa anamtumia Kibabage, basi anamtumia nani, basi anamtumia Msindo. Una kifaa kama Zimbwe, una kifaa kama Kapombe, unaanza vipi kuwabadilishia wachezaji wengine majukumu, wacheze majukumu ya watu ambao wapo? Kabla ya mechi ya leo, kama aliwahi kipindi cha kwanza atakuwa na amani. Wewe wachezaji wameuwasha. Unachotaka kuniambia hapa sasa hizi cha kukuelezea hicho nitaanza kukupa kuanzia Jumatatu kwenye zile hamasa, kwenye uzinduzi wa jezi pia uje nitakwambia. Leo ni Taifa Stars. Leo ni kushangilia mwanzo mwisho kuhusu Taifa Stars. Ramovic mwenyewe atakuwa amemuona Job Vic, Back Vic na Duck Vic.
Wanaitwaje wale?
Vic Vic nishakwambia kwenye kikosi chetu sasa hivi tukirudi kwenye ligi kule. Kuanzia kocha wa viungo mpaka wachezaji wa sabu, mpaka wachezaji kikosi cha kwanza. Tunataka kuona zile Job Vic, Back Vic, Diab Vic, Duck Vic, kila mtu afanya vitu. Na leo ndugu yangu tuzungumzie Stars kwa sababu Guinea hawajaenda AFCON. Ghana yenye wachezaji wanaocheza karibu wote Europe wajaenda. Cape Verde ambao walikuwa mnawasifia pia wajaenda. Kila mtu hajaenda, Stars tumeenda, tunahitaji pongezi zetu na maua yetu. Tuna majonzi ya ndugu zetu Kariakoo, lakini at least sasa Stars imeirejesha furaha.
Okay, shukrani.